La Jumapili ya leo, uwe na Biblia na mahali pa kuandika pia, lakini nahitaji ushirikiano wako ili tuweze kuhubiri pamoja. Somo letu linasema hivi: they are dead which seek my life, waliotaka kuniua wamekwisha kufa. Waliotaka kuniua wamekwisha kufa. They are dead which seek my life. Tangalia kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 19 hadi mstari wa 20. Hapo ndipo neno letu lilipo la Jumapili ya leo. Nisome mtu wa Mungu, Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 19. Bible inasemaje?
Mathayo 2:19.
Inasemaje mtumishi?
Hata alipofariki Herode,
Herode alipofariki,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye,
Akasemaje? Ondoka mchukue mtoto na mama yake,
ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
shika njia kuelekea nchi ya Israeli.
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Wale waliotaka kumuua mtoto wamekwisha kufa.
Amen.
Waliotaka kumuua mtoto wamekufa. Rudi katika nchi, rudi Yerusalemu, maana waliotaka kumuua mtoto sasa hawapo, wamekufa. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anapokuwa na mpango mkubwa ndani yako, Mungu anapokuwa na mpango mkubwa ndani yako, kuna baadhi ya watu wanaweza wakaondolewa duniani ili kuruhusu kile ambacho Mungu alichokiweka ndani yako kipate kutimia. Narudia tena, unapokuwa na mpango mkubwa kimungu ndani yako, Mungu anapokuwa na mpango mkubwa ndani yako, kuna baadhi ya watu watakaojaribu kuzuia, wale watakaojaribu kuzuia kile cha kimungu kisitimie, Mungu anaweza akawaondoa hata kabla siku zao hazijafika. Lakini maandiko yanasema hivi, Herode aliingiwa na wivu. Na mimi ndipo niliposhangaa, yule baba Herode alikuwa ni mzee wa miaka 86, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini imagine mfalme ni baba na miaka 86, is very much concerned na mtoto anayezaliwa, mtoto mchanga, kichanga kidogo, kinamuumiza, kinamkera, anakusudia kumuua mtoto. Ndipo napoanza kujiuliza, hivi mfano ingekuwa ni mie nina miaka 86, nisingeweza kujitaabisha na mtoto aliyezaliwa mchanga, maana ninajua mpaka ule mtoto akue awe mtu mzima. Maana Yesu alianza huduma akiwa na miaka 30 mpaka afikie miaka 30, basi Herode angekuwa na miaka 116. Alikuwa ni babu, alikuwa ni babu actually. Lakini anza kujiuliza kwa nini kinamtaabisha? Na wakati mtoto angelikuwa kwanza angekuwa amezeeka, asiyekuwa hata madarakani, angekuwa ni mtu mwingine ndiye anayetawala, lakini kinamtesa. Nini nachokufundisha? Nakufundisha hichi: kuna baadhi ya watu ambao ndani yao Mungu anapoweka kitu ndani yako, watu wengi sio watu wanaofurahia. Kuna baadhi ya watu wanaona wivu. Kuna baadhi ya watu wanatamani kile cha kimungu kisiwe, Umeolewa. Kuna baadhi ya watu ambao ukianzisha hata biashara, sio wote ambao wanalipokea vizuri. Kuna baadhi ya watu wanaumia, hata kama ukizaa mtoto, sio wote wanaokuja ni kwamba wamefurahishwa na hali yako nzuri, wamefurahishwa na ushuhuda wako. Kuna watu wabaya ambao kinyume na kile ambacho Mungu amekipitisha ndani yako. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura 6 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Uzia alipokufa, mimi nabii Isaya nalimwona Bwana. Mimi Isaya, Uzia alipokufa nalimwona Bwana. Ina maana kwamba mpaka Uzia alipoondoka ndipo Isaya alipomwona Bwana. Maana huyu ndiye aliyekuwa kikwazo mbele ya nabii Isaya. Wapendwa, nisikilize vizuri, unaweza kuwa na kitu kikubwa, aina biashara kubwa au huduma kubwa ndani yako, lakini kuna watu wamezuia ili huduma kubwa isiweze kuonekana, ili biashara kubwa isiweze kuonekana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Uzia alipokufa, mimi nabii nalimwona Bwana. Ili uweze kumwona Bwana, kuna watu lazima uondoke. Kuna watu ndani yao wana roho ya kichawi. Ukiona mtu ana wivu kisha tu umeolewa, hiyo ni roho ya kichawi. Ukiona mtu ana wivu kisha tu umebeba ujauzito, hiyo ni roho ya kichawi. Nami natangaza juu yako, Uzia afe katika jina la Yesu. Uzia afe katika jina la Yesu. Uzia wako afe kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, Uzia kufa. Sema tena, Uzia kufa. Sema Uzia kufa. Sema Uzia kufa kwa damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Haleluya. Sikiliza, huyu ni nabii anasema Uzia alipokufa, mimi nabii wa Bwana nalimwona Bwana. Na kumbe jamaa ndiye aliyekuwa anamzuia asiweze kumwona Bwana, asiweze kuona utukufu wa Mungu, asiweze kuona mkono wa Mungu. Kuna watu wataondoka, kuna watu watapotea kabla siku zao. Wapendwa, ni maombi, unapokuwa umebeba kitu kikubwa cha kimungu ndani yako, wale wanajaribu kukuzuia watapukutika mbele ya macho yako, hautaona tena katika jina la Yesu. Nimekuja na malaika wa Bwana akiwa na shoka mkononi mwake, ninatangaza mbele yako, uzio wako unaanguka kwa jina la Yesu. Uzio wako anguka kwa jina la Yesu. Sema anguka, sema anguka, sema tena anguka, anguka, rudia tena, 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 tena.
Jumapili ya leo nasikia ndani yangu, unapokuwa na kitu kikubwa cha kimungu ndani yako, usidharau mwanzo wako. Unapokuwa na kitu kikubwa cha kimungu ndani yako, usidharau mwanzo wako. Usidharau mwanzo wa biashara yako. Usidharau mwanzo wa huduma yako. Kinachotesa watu wengi ni wale waliona mfano huduma hii ikiwa katika hali ya udogo, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, mambo yanabadilika, huduma inazidi kusonga mbele. Usidharau mpendwa mwanzo wako mdogo. Ayubu sura 8 mstari wa 7 inasema hivi: japokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Naomba na wewe Jumapili leo, natabiri juu yako, natabiri juu ya biashara yako, natabiri juu ya kibanda chako, natabiri juu ya beseni la nyanya unalibeba, natabiri juu ya biashara ndogo ulionayo, natabiri juu ya mshahara wako mdogo. Naona mwisho wako unaongezeka katika jina la Yesu. Mwisho wako unaongezeka kwa damu ya Yesu. Mwisho wako unaongezeka kwa jina la Yesu. Sema naongezeka. Sema naongezeka. Naongezeka. Natanuka. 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 Naongezeka. Naongezeka. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Rudia tena, rudia tena. Huu ni unabii juu yako. Huu ni unabii juu yako. Huu ni unabii juu ya biashara. Huu ni unabii juu ya kibanda chako. Huu ni unabii juu ya mstari ulionao. Huu ni unabii juu yako. Expand. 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 In Jesus' name. Mpe Mungu utukufu makofi. Pointi ya kwanza, kuna wakati wa kujificha. There is a time that you hide. Kuna wakati wa kujificha. Yusufu alibebesha mzigo mzito juu yake, akamwambia mchukue mtoto, nenda kamfiche. Yusufu akambeba mtoto akaenda akamficha. Haina maana kwamba Mungu alikuwa hana uwezo wa kumhifadhi yule mtoto akiwa pale pale chini utawala wa Herode, lakini Mungu alimficha kwa makusudi. Nifuatilie vizuri kwa makini. Wakati mwingine unapohifadhiwa, sio kwamba wewe ni mwoga, sio kwamba umeogopa, hapana, lakini ni hekima ya kivita. Hii ni hekima ya kivita. Mfano, linapokuwa lina tukio nyumbani, sherehe fulani nyumbani ambayo huielewi, unaweza usiende na ukabaki mjini. Haina maana kwamba umeogopa ile mizimu ya kwenu au umeogopa wale wasio wa ukoo wa mila. Sio kwamba umeogopa, lakini mbinu za kivita, namna ya kukabiliana na adui. Sikiliza mpendwa, unapokuwa VIP, wewe ni VIP. VIP huwa haonekani onekani ovyo. VIP anafichwa, VIP anahifadhiwa. Ndio maana tarehe Samia huwezi kumwona anakatiza mtaani, wewe ni VIP. Ukiona waziri mkuu huwezi kumwona sokoni ovyo ovyo, yule ni VIP. Unapokuwa VIP, kuna wakati Mungu anakuhifadhi. Unasema mtumishi anasema nini? Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura 17 Mstari wa 4, maandiko yanasema hivi, Obadia alichukua manabii 100 baada ya Jezebel kuua manabii wote. Baada ya kuua manabii wote, mtumishi wa Mungu Obadia akaenda akachukua manabii, akaenda kuwaficha kwenye pango. Alipoficha kwenye pango, aliyoficha pale, akawa anawalisha chakula, akawa anawapa maji. Hawa ni manabii, sio tu kwamba ameogopa Jezebel, hapana, lakini hekima kivita ya kuhifadhiwa. Manabii walihifadhiwa ndani ya pango la Obadia. Wapendwa, nisikilize, kuna wakati inafika Mungu anakuhifadhi, Mungu anakuhifadhi. Na maandiko pia anasema hivi kuna kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 2 ya kwamba yule mwanamke akachukua mimba. Alipochukua mimba akazaa mtoto, akamzaa Musa. Alipomzaa Musa akaenda akamficha kwa muda miezi 3, alimficha ili asiuawe. Hii pia ni mbinu ya kivita. Huyu mama alielewa mambo ya kiroho, namna alivyokaa, angeliwaza weza kumwacha, angeuawa sana watoto wengine, lakini Mungu aliingia ndani yake. Mama akabeba mimba alafu akazaa, ambaye ni mama Musa, akamchukua mtoto akaenda akamhifadhi. Bible yangu inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 27 ule mstari wa 5, maandiko yangu yanasema, E Bwana unifiche siku za mabaya, E Bwana unifiche siku za mabaya. Wakati kuna mabaya, Mungu anakuchukua alafu anakuhifadhi, maana wewe ni VIP. Mungu anakuficha, anakukuna mtego mwindaji. Zaburi 124 ule mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba umenitegea mtego nami nimeokoka. Umeniwekea mtego nami nimeokoka. Kwa nini umeokoka? Maana Bwana amekuhifadhi. Nimekuja kutangaza juu yako Jumapili, wamekuwekea mtego, mtego wako umevunjwa na umeokoka. Mtego wako wa ndoa umevunjika na umeokoka. Mtego juu ya ndoa, juu ya afya, leo unavunjika, leo unaokoka. Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Linatangaza kila mtego, kila mtego, kila mtego juu ya ndoa, kila mtego juu ya biashara, kila mtego juu ya ndoa, kila mtego juu ya kazi, kila mtego juu ya maisha yangu. Sema vunjika, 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 Shaka ya vunja, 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 break, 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 vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu.
Mitego yao ivunjike, mitego yao ivunjike, mitego yao ivunjike, mitego yao ivunjike. Naivunja, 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 vunja, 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 vunja. Waliokutegea usiku wa manane, waliokutegea gizani, waliokutegea mitego ya adui, inatangaza vunjika, inatangaza vunjika, inatangaza vunjika. Naivunja, naivunja, naivunja. Mitego kwenye ndoa, mitego kwenye afya, mitego kwenye kazi, mitego kwenye eneo lako, mitego kwenye nyumba yako, mitego kwenye biashara yako, inasema vunjika, inasema vunjika, inasema vunjika, inasema vunjika, inasema vunjika, inasema vunjika, inasema vunjika. Kwa jina la Yesu vunjika, kwa jina la Yesu vunjika.
Kwenye maonyesho kumekuja kanisani kuomba. Usipende kukaa chini wakati watu wanaomba. Kumbuka, unaweza ukaja kanisani ukaondoka umefunguliwa, ukatoka kanisani pia ukiwa umefungwa. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kila mtego iliyotegewa, kila mtego walionitegea, kila mtego wa kichawi, kila mtego wa mikosi na balaa, vunjika, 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 Vunjika. Nione mikono yako. Nione
Mitego, pita kwenye ulimwengu wa roho, pita kwenye vita yako, pita kwenye ulimwengu wa roho, pita kwenye vita yako, pita kwenye ulimwengu wa roho, pita kwenye hiyo mitego, pita kwenye ulimwengu wa roho, pita kwenye maisha yako, vunja kila mitego, vunja kila mitego, vunja kila mitego, vunja kila mitego, waliokutegea barabarani, waliokutegea kwenye malango yako, waliokutegea nyumbani, waliokutegea kazini, waliokutegea nyumbani kwako, vunja, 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 pa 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 pa, vunja, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja, ivunjike leo, ivunjike leo, ivunjike leo, ivunjike leo, ivunjike leo, iharibike, iharibike leo, iharibike leo, iharibike.
Jina la Yesu Kristo. Inua mikono mara mwisho, sema katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Irizi yoyote walioichimbia chini ya ardhi, irizi yoyote waliochimbia kwenye eneo langu la biashara, mbele ya mlango, mbele ya geti na familia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalipua hiyo irizi, nalipua huo uchawi, piga, pasuka, piga, pasuka, piga, pasuka, piga, pasuka, piga, pasuka. Mathayo sura 2 mstari wa 20.
Biblia inasema, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye,
Inasemaje? Akasemaje? Sasa Yusufu ondoka. Imagine amebebeshwa mizigo ambayo sio kwake. Mtoto sio kwake. Lakini akaamua kubeba mzigo. Anaambiwa beba mtoto sasa. Rudi. Endelea mtumishi.
mshike njia kwenda nchi ya Israeli,
Shika njia kuelekea Israeli.
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto,
Kwa maana sikiliza hapo vizuri, wamekufa.
walioitafuta roho ya mtoto
Hapo hapo mtumishi, wamekufa. Sio amekufa.
wamekufa.
Wamekufa. Maana sio mmoja. Kule juu katika mstari wa juu ilikuwa ni Herode. Lakini mstari wa 20 kumbe sio Herode mwenyewe. Nyuma ya Herode kuna watu. Yaani aliyekuchukia hayuko mwenyewe. Nyuma yake ana msururu wa watu ambao wanaongozana naye, ambao ndio wanamchochea. Yuko pale mbele kama bendera, unaona kwamba yuko mwenyewe, lakini nyuma na influence kuna watu wamepandikiza ile roho ndani yao, chuki ndani yao, kinyume na maisha yako, kinyume na hiyo ndoa, kinyume na kile ulicho nacho. Ameinfluence watu wanamwona kwamba yuko mwenyewe, kumbe siye. Lakini Biblia imesema hivi, sasa wamekufa wote, hawapo, hakuna aliyesalia, wote wameondoka. Herode amepotea, yamkini angelikaa hadi miaka 16, lakini aliondoka kabla muda wake. Na hata wale wengine ambao walikuwa wamemzunguka Herode, Mungu pia aliwatwesha. Ni kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Nimekuja kukwambia kikundi cha aina yoyote, watu wowote waliojikusanya wakawa kinyume na wewe, nasimama Jumapili hii na upako mwana kondoo, natangaza juu yao kila mmoja lamshusha katika jina la Yesu, lamshusha katika jina la Yesu, lamshusha katika jina la Yesu. Lakanyaga mtaani kwako, lakanyaga kwenye eneo lako la kazi, lakanyaga kijijini kwenu. Nimekuja kutangaza mtu yeyote, kikundi chochote kilicho kinyume nawe, nakishusha katika jina la Yesu, nakishusha katika jina la Yesu. Sema shuka, sema na washusha, sema na washusha, sema na washusha, sema na washusha. Rudia tena nisikie.
Rudia tena nisikie. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Shusha, shusha, shusha. Rakateketekete, narabaseketeke, lekasakataya, rapakateketea, lerosakatalatia, rakatalapapa. Shuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nekana simame kwa dakika moja. Biblia inasema beba mtoto rudi Israeli. Waliotaka kumuua mtoto wamekufa. Kumbe sio mmoja. Mimi nilidhani ni Herode tu, kumbe sio Herode tu, kumbe kuna wengi, kumbe kuna watu wengi tu nyuma ya Herode. Herode tu iko pale tu kama bendera, kama tai, lakini kumbe sio Herode peke yake. Anayewapambe, wanayempambisha. Hey, leo tunatangaza juu yao, Mungu akawateremshe, Mungu akawashushe. Kiburi chao tunakishusha leo, kiburi chao tunakishusha leo, kiburi chao tunakishusha leo, biashara zao tunazishusha leo, familia zao tunaziteremsha leo. Kinachowapa kiburi tunakishusha kwa jina la Yesu, tunakishusha kwa jina la Yesu, tunakishusha kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Biblia inasema hivi, Bwana ndiye anifundishaye namna ya kufanya vita. Daudi anasema Bwana ndiye anifundishaye namna ya kufanya vita. Unapokamata falme na kulishusha na mikono yako, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinatokea. Kuna watu wanashushwa, kuna watu wanashushwa, kuna watu wanashushwa. Akina Nebukadneza walishushwa, akina Nebukadneza walishushwa, akina Herode waliteremshwa mpaka kaburini, wakina Farao waliteremshwa. Oh, ya. My God, my God, my Father, my Father, my Father, my Father. Anatafuta mtu wa kumrarua, anatafuta mtu wa kummeza, anatafuta mtu wa kummeza. Leo hii wateremke chini, leo hii tunateremsha chini. Nataka nitume mikono yako, unaposhusha kuna watu wanaanguka, unaposhusha mikono kuna watu wanateremka, kuna watu wanashuka. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakamata falme, mamlaka za giza, nakamata kila mwenye kiburi, namkamata. Adui, adui yangu, nakukamata, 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 ninakukamata, ninakushusha, shusha, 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 teremsha, teremsha kwenye nafasi zao, teremsha, shusha, shusha. Watu wengine wanatumia vyeo vyao, watu wengine wanatumia nafasi zao. Shusha, shusha, teremsha, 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 teremsha. Tagara, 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 tagara. Tembea, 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 tembea. Tagarata, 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 tagara, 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 karata, rakataya, rakatata, reketete, Weka mikono juu yenu, utapita. Kuna baadhi yenu kwa kadri Roho Bwana atakavyoongoza wataweka mikono juu yenu, lakini nataka uombe, nataka uombe. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yako inabariki, sema katika jina la Yesu. Yeyote aliyetaka kukuua, sema tena kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetaka kukuua, kuua biashara yako, kuua ndoa yako, kwa damu ya Yesu. Kumbuka unaomba kwa ajili ya yule ulimshika mikono. Kumbuka unaomba kwa ajili ya yule ulimshika mikono. Nataka ufunge macho, nataka uombe. Kuna watu watafunguliwa, watu watawekwa huru. Nataka ujiachie wakati wa kuomba, jiachie mbele za Bwana, jiachie, relax, jiachie, mwambie Bwana, niko tayari, nifungue. Yeyote aliyenifunga afe, aliyetaka kuniua afe. Sema tena kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Inua sauti tena katika jina la Yesu. Natangaza yeyote aliyetaka kukuua, hiyo roho iliyotaka kukuua, natangaza kwa moto wa Yesu, hiyo roho ife, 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 ife. Moto, fire, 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 fire. Piga hiyo roho, piga hiyo roho iliyotaka kumuua afe na ugonjwa. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Washa, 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 washa. Piga kelele, toka, toka, toka. Wewe ni pepo, piga kelele, toka, toka. Walitaka kuue, wewe biashara yako, walitaka ufe, biashara yako ife, walitaka ufe. Watumishi pita, weka mikono juu yao, piga hiyo roho, tetemesha mikono yake, tikisa mikono yake, tikisa mikono, tikisa mikono, tikisa mauti, ile kubwa, ile pepo mauti, ile kubwa, ilikuwa ikiwa na pesa, ikiwa na kisukari, iwe biashara, iwe ndoa yako, piga, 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 lipua hiyo, lipua hiyo, piga lipua, piga lipua, kata, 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 kata. Fire, fire, fire. Puliza moto, puliza, peleka moto, peleka moto, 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 moto. Yes, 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 yes. Rakatatate. Lefetetete. Ile roho hiyo ilitaka afe, ilitaka afe, biashara yake ife, ndoa yake ife, tunaipiga hiyo roho. Die, die, die. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Pa, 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 pa. Te, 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 te. Moto, moto. Au! Ndani yako unasikia hofu, unaona kama hii ndoa itakufa, unaona kama hii biashara itakufa. Yeyote ambaye uko katikati yetu na ndani yako unasikia hofu ya kufa, unaona kama kufa, unaota ndoto za mauti, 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 unaota ndoto za mauti, unaota ndoto za mauti, au ndani yako unasikia hofu, aidha hofu ya kufa, unahisi tatizo litaniua, hiki kitu kitaondoka na mimi, utachomoka, utakuja mbele. Aidha na hofu ya ndoa, aidha na Hofu ya biashara, una hofu kuona hii biashara itakufa, haitaendelea. Nataka kunyosha mikono, weka juu yule uliyekuwa umemshika mikono, weka mkono wako juu yake, weka mkono juu yake, weka mkono wako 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 juu yake, weka, bandika mkono, bandika mkono, bandika mkono. Na wewe hapo ulipo, kama unasikia aidha naota ndoto za kifo, mauti, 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 aidha misiba, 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 hiyo ni dalili mojawapo kwamba kuna roho ya mauti ambayo inakuandama, nayo inatakiwa ife hiyo roho. Au ndani yako unasikia hofu kama biashara au ndoa yako au mahusiano ulionayo, kama unaona kabisa atakufa, njoo mbele, nitakusaidia kwa maombi, njoo mbele, nitakusaidia kuomba. Lakini wengine wote tuweke mikono juu ya watu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nimeweka mkono wangu juu yako. Nimeweka mkono wangu juu yako. Natangaza, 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 natangaza hiyo roho ya mauti iliyokuandama, watu ambao wanataka ufe, ufe kiroho, ufe kimwili, maisha yako yafe, huduma yako ife, maisha yako yafe. Naweka mkono wangu juu yako, naamuru hiyo roho ife kuanzia leo, ife kuanzia leo, ife. Sema moto, moto, toka, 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 toka. Sema fire, fire. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Pastor Daniel, naomba uje, mchungaji Daniel. Pastor Daniel, naomba uje. Njoo baba, njoo. Washa, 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 washa. Washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto. Piga, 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 piga. Fire! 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 Moto! Fire! Toka! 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 Funguka! Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya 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 Yesu. Damu ya Yesu nafunguka. Kwa damu ya Yesu nafunguka. Kwa damu ya Yesu funguka. Awe huru katika jina la Yesu. Awe huru katika jina la Yesu. Yesu. Pepo umekaa kwenye viungo, kwenye uti wa mgongo, kwenye kiuno, kwenye miguu, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo toka kwa jina la Yesu. Kila mlemavu mzito kwenye uti wa mgongo, mzito kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu. Pepo na kuamuru kwa mamlaka na kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Rate na moto Yesu. Mguu wa kushoto, pokea nguvu kuanzia leo. Anza kutembea katika jina la Yesu. Ulemavu kwenye mguu, toka kwa jina la Yesu. Pepo imekaa kwenye mguu na kuamuru katika jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Kila teso limeletewa juu yako. In Jesus name. Simama.
Simama. Ni wapi unapokuwa unasikia uvivu au uzito au maumivu kwenye mguu? Nini kinachokufanya usitembee huru?
Mgongo.
Mgongo ndio unakuuma. Kwa moto na damu ya Yesu, pepo maumivu, pepo uliopindisha uti wake mgongo, nakuamuru katika jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu. Naamuru achia uti wake mgongo, maumivu toka, mateso toka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu na moto wa Yesu, naamuru kile cha mgongo, maumivu, ganzi, mateso toka kwa jina la Yesu. Pepo achia kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu, na kila uzima kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inama, inama, inuka, inama tena, inuka katika jina la Yesu, moto na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pingili, kiuno, mifupa kwa mifupa, nyama kwa nyama, misuli kwa misuli, natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu. In Jesus name. Navunja magongo, naona magongo, kitu ambacho shetani amekipanga mbele, naona magongo. Hautatembea kwa magongo katika siku zako zote za maisha. Limekataa katika jina la Yesu, limekataa katika jina la Yesu. Power in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, rate na moto ya Yesu Kristo, rate na moto mwana-kondoo. In Jesus name. Be healed in Jesus name. Be healed. Be healed now. Uwe mzima katika jina la Yesu. Tembea. Ndio?
Yaani inanishika,
Nyosheni mikono hapa mbele, nyosheni mikono tu hapa mbele. Anasema nilipomwambia kwamba ainame na kuinuka, ghafla akasikia maumivu yametoka kiunoni, yamekuja kwenye miguu huku chini, si ndio?
imenishika hapa katikati imevunjika.
Chini. Okay. Okay, nyosha mikono, omba. Omba. Kwa damu ya Yesu. Pepo la ulemavu, pepo la ulemavu, ni wewe unahusika. Unataka huyo mama kae nyumbani, asifike nyumbani mwa Bwana. Kwa mamlaka nilipewa, magongo uliyetengeneza linamuru katika jina la Yesu Kristo. Naharibu haya magongo kwa neno la Bwana. Namuru kila maumivu kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu. Pepo, achia miguu, achia miguu, achia kiuno, achia paja, achia goti, achia viungo vyote, achia vifundo vya miguu kwa moto na damu ya Yesu. Pepo toka, achia katika jina la Yesu. Nguvu za giza na Mungu mamlaka nilipewa, toka kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu Kristo. Pepo toka, achia kwa damu ya Yesu. Huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uponyaji, nguvu kwenye miguu yako, afya kwenye miguu yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. In Jesus name. Chukua hatua, piga hatua, piga hatua. Sala bagada sala kanadea. Le baba, leta mafuta pale ofisini. Damu ya Yesu na moto wa Yesu na Mungu mamlaka nilipewa, na ni pando la giza, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu, katika jina la Yesu Kristo natangaza uzima na uponyaji. Mikopa ndivyo mfiko na ifua katika jina la Yesu, in Jesus name. Naomba ukae pale hapa, kaa hapo. Okay, kaa kwenye kiti chako. Mtumishi atakupaka mafuta huo mguu wa kushoto. Naomba.
Tusimame mahali pote pale ulipo. Naomba ushike sadaka yako. Shika sadaka yako.